Kushinda janga hili ni wajibu wetu sisi wote kama Wakenya tuangazie maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya. Serikali itakodisha viwanda vyake vitano vya kuzalisha sukari kama njia ya kuimarisha mazao na pato la wakulima wa miwa nchini. Waziri wa Kilimo Peter Munya wakati huo huo amesimamisha uagizaji wa sukari kando na kusimamisha leseni za waagizaji mara moja.
We have already informed you that all the relevant formal documents, including expression of interest, dates, have been prepared, and once the Attorney General concludes with them any time from now, we intend to publish them in the newspapers on Monday, inviting investors who are interested in leasing these facilities to express their interests. And then let the private sector drive the processing, because the private sector is more prepared for this. They are more expertise, they are driven by profit, and therefore they will take care of the farmer so that the farmer continues growing cane. Through comprehensive reforms, the government is determined to facilitate a multi-purpose sugarcane industry that is efficient, diversified, and globally competitive through enhanced industry competitiveness, cost reduction strategies, and a strengthened regulatory framework.
Zaidi ya wakazi 20,000 wa visiwani Faza, kaunti ya Lamu, wamepata afueni baada ya kukaa mwezi mzima gizani baada ya stima kurudishwa. Wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake Ruweida Mohamed, walikuwa wamepiga kambi katika stesheni ya umeme mjini Faza kwa siku 3 ili kushinikiza shirika la kusambaza umeme kurudisha stima, la sivyo wangeendelea kulala hapo. Walikuwa wameghadhabishwa na uzembe wa maafisa wakuu wa idara ya kusambaza umeme ambao wameacha wakazi hao kwenye giza, huku bidhaa zikiharibika na kusababisha hasara kubwa. Mwakilishi huyo amesema afisa huyo anastahili kuhamishwa mara moja kutokana na ujeuri na kutumika na wanasiasa fulani kwa uhujumu wa kazi, kwani amechangia kwa matatizo ya ukosefu wa umeme kwa muda mrefu.
Wageni baba.
Ambao anachotarajia sisi.
Mkubwa yuko ndani, huyo mkubwa.
Kwanza huyo kataka aende zake hapa Lamu East na West aende zake, kwa sababu yeye ndiye yanasababisha shida zote hivi, kwa sababu anachukua oda kutoka kwa mtu mmoja, alafu stima iregeshwe.
Sisi tuko hapa leo na wananchi kutoka jana. Tumekuja hapa kutoka jana, na hii safari ya kuja hapa kutoka jana ni kwa sababu ya kukosa stima. Stima ilipotea, total blackout Pate Island nzima, kisiwa ambacho kina watu zaidi ya 20,000, kutoka tarehe 9 mpaka leo stima haijarudi. Na mimi kama mwakilishi wao nilienda nikaona, nikaeka question bungeni na nikaenda nikaona ministry, nikapata engineer akaniambia stima zitarudi by Friday.
Juhudi za kaunti 14 kabiliana na janga la korona zimepigwa jeki baada ya shirika la UNDP kwa ushirikiano wa serikali kuwatuma wahudumu wa afya 50 katika kaunti zilizoathiriwa na korona kusaidia katika kukabiliana na janga hilo. Kwenye hafla ya uzinduzi wa mpango huo kwa Kajiado, serikali inasema wataalamu hao watasaidia pakubwa kukabiliana na idadi ya juu ya maambukizi mapya yanayoripotiwa kila siku. Kaunti za Nairobi, Kiambu, Kajiado, Nakuru na Kisumu ni miongoni mwa kaunti 14 nchini ambazo zimetajwa kuathirika zaidi na janga la korona, huku idara ya afya katika kaunti hizo ikilemewa na mzigo wa kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo kwa wakazi wake. Shirika la UNDP kwa ushirikiano na serikali za Finland, Italia na Sweden zimeamua kuingilia kati na kuwapa msaada maafisa zaidi wa afya chini ya mpango wa UN Health Volunteering.
This milestone event where we flagged off the UN volunteers to be part of the health workforce in 14 counties in Kenya, including Kajiado County.
14 of the counties in Kenya are from today going to benefit from the trained volunteers who are people trained, who are technicians, who are people probably have gone through various trainings, and they are ready to deliver the services to the people of Kenya.
Niwapongeze pia na kuwakaribisha hawa volunteers ambaye wanakuja kujitoa katika vita hili. Kama taifa, hili vita tutashinda kwa pamoja, kwa kuungana kama wafanyikazi ya Wizara ya Afya, leo volunteers, sisi maserikali na wananchi kwa pamoja kusema tushinde, tutashinda adui huyu.
Shughuli za kukodi vifaa vya kisasa vya ujenzi imefanyiwa kuwa rahisi baada ya kampuni moja utoaji huduma hiyo kubaliana na benki humu nchini kutoa mikopo kwa Wakenya wanaodhamiria kutumia vifaa hivyo kwa bei nafuu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa malori mapya yaliyonunuliwa kwa kima cha shilingi milioni 200, mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi ya Rombus Kinyanjui Kokoriko amesema kuwa sasa ni wakati wa kuwekeza kwa teknolojia katika shughuli za ujenzi, kwani ina manufaa makubwa haswa katika kukamilisha kazi kwa wakati unaofaa. Kampuni za ujenzi zinazoanza zina nafasi kubwa ya kuchukua fursa na kushirikiana na benki ili kupata mikopo ya kukodi vifaa vya ujenzi.
Unajijua. So hivyo haiwezi kubali kuingia kwa.
When we started off in the year 2015, we were doing 1,000 cubics per month, but we've grown the market. We are now currently doing 15,000 in a month, and we project to be closing the year at 20,000 per month. That's why we've increased our fleet, so we are able to meet our customers' needs efficiently.
Many contractors trying to modernize ways of doing construction. Ours as Rombas is to give solutions in terms of how you can mechanize, how you can modernize ways of doing your business by offering high quality equipments that vary from road equipments to other construction equipments and basically any heavy equipment to make work easy, because we realized you cannot grow the construction industry by using the old ways of doing business.
Hayo yakijiri, viongozi wa makanisa wamemwomba Rais Uhuru Kenyatta kufungua makanisa nchini na maeneo mengine ya kuabudia ili Wakenya warejelee maisha yao ya kawaida. Viongozi hao waliokuwa wakizungumza katika eneo bunge la Thika Mashariki katika kaunti ya Kiambu wamesema Wakenya tayari wamejua hatari ya ugonjwa wa korona na watachukua tahadhari inayofaa. Maeneo ya kuabudia yamefungwa kwa zaidi ya miezi 3 sasa tangu ujio wa ugonjwa wa COVID-19.
Kama hiyo njia ya kwenda kwa hiyo. Na hii nataka najua ya kwamba uwe huwa unakaa na rais wa nchi Magoriba Ward Pastors, kwa tukifuata sheria za kijeshi, mimi ni mzee na sisi pia hatuwezi kwenda Machakos.
Makanisa pia ifunguliwe. Kuna watu sana wako na roho ndani, eh? Wako na roho katika roho zao, wanataka muhubiri, wanataka kuimba wimbo, wanataka neno. Hawa watu pia wako na stress.
Sana wako na depression, wengi sana wamekuwa katika hali hii ya miezi 3 bila kusikia neno, na kwa hivyo wakati kama huu ni wakati muhimu hata mipaka ifunguliwe ili tuweze kuwa hasa ya kutembea na hiyo movement wakienda makanisa bila kuwa na shida yoyote.
Sisi kama wananchi, kama venye WHO ilisema, hii ugonjwa si ya kuisha, lakini tunafaa tujifunze venye tutaishi nayo, na najua wananchi wamepata discipline na mapasta wanaweza control crowd.
Tubadilishe gea tuelekee katika nchi jirani ya Tanzania ambapo joto la siasa nchini humo linapanda wakati huu taifa hilo la Afrika Mashariki likielekea katika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaangazia miaka 5 ya uongozi wa Daktari John Pombe Magufuli wa chama tawala CCM na malalamiko ya upinzani wa watetezi wa haki za binadamu nchini humo dhidi ya utawala wa rais huyo maarufu kwa jina Tinga Tinga.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwaka 2015 alipoapishwa Rais Daktari John Pombe Magufuli, wa Tanzania walikuwa na shauku kushuhudia yatakayofanywa na rais huyo ambaye sasa anafahamika kama rais wa haiba yake asiyevumilia upuuzi na kuwatupilia mbali wanaoshindwa kwenda na kasi yake. Kwa sasa anahitimisha miaka 5 Na ngwe ya pili ya miaka 5 kuhitimisha miaka 10 ya kikatiba inaanza hapa. Anairudisha fomu ya urais akiwa tayari kuwavaa wapinzani wake hapo baadaye Oktoba uchaguzi mkuu utakaporindima.
Tumetekeleza mipango mingi, lakini katika kutekeleza hiyo mipango bado mingine hatujaikamilisha, na siamini kama patatokea mwingine wa kuikamilisha vizuri kama sisi tulioianza.
Katika masiku ya hivi karibuni dunia ilishikwa na bumbuazi alipotumia mbinu ya aina yake kupambana na janga la korona. Hakuruhusu kafyu na badala yake alihamasisha maombi, na mapema Mei amefungua mipaka kwa watalii kutoka pande zote za ulimwengu.
Hifadhi ya Taifa ya Mikumi imeendelea kupokea wageni mbalimbali. Na katika kipindi chote hiki tunashukuru kwamba hatukupata mgeni ambaye ana dalili zozote za ugonjwa wa korona.
Si tu ruhusa kwa watalii bali shughuli zote zinaendelea kama ilivyokuwa awali kabla ya mlipuko wa virusi vya korona. Lakini hebu tuitazame miaka 5 ya utawala wake. Daktari Magufuli, mwalimu wa hesabu na kemia, tangu kuchaguliwa amejikita katika kutokomeza rushwa na pia uboreshaji wa miundombinu kama barabara hizi za juu ambazo ni za kwanza tangu uhuru mwaka 1961, na pia manunuzi ya ndege 6 mpya kufufua shirika la ndege Tanzania ATCL. Ameihamisha serikali kwenda Dodoma, ndoto ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi wa taifa hili, iliyoshindikana kwa miongo yote. Ameifunza Tanzania kujitegemea na kunufaika kutokana na maliasili zake, hasa madini, alipozipa tumbo joto kampuni za kigeni kushinikiza unufaikaji wa moja kwa moja kutoka madini yanayochimbwa nchini hapa. Lakini kwa wakati wake neno vyuma vimekaza lilipata umaarufu. Hadi leo si rahisi kula bila kufanya kazi, akisisitiza hapa kazi tu. Si yote yamekuwa mema. Wapinzani wamesikika wakilalama eti rais ameminya demokrasia na kupiga marufuku mikutano ya kisiasa. Ingawa upinzani una imani marufuku hiyo imefika mwisho uchaguzi unapokaribia.
Na mwaka wa uchaguzi lazima vyama viende kuzungumza na wananchi. Hakuna binadamu yeyote mwenye mamlaka ya kutupangia ni namna gani bora tutakaoitumia kwenda kuzungumza na wananchi.
Watetezi wa haki za binadamu nao wanapaza sauti. Hawajawahi kushuhudia wakati mgumu wa utetezi kama ilivyo sasa.
Nafahamu kabisa kila kukicha utasikia watetezi wamekamatwa, waandishi wa habari wamezuiwa, wamefanya nini, DC ameweka ndani miaka masaa 48. Haya yote yanakwenda kuweka mazingira magumu ya watetezi wa haki za binadamu kufanya kazi.
Hata hivyo, matumaini ya wapinzani ni katika sanduku la kura hapo Oktoba mwaka huu. Mwaka 2015 ulishuhudiwa muungano wa upinzani uliopewa jina Ukawa, lakini kwa mwaka huu hakuna dalili ya muungano huo. Chadema inatarajia kumsimamisha mgombea wake, ambapo Tundu Lissu alinusurika shambulizi la risasi mwaka 2017 amenuia kugombea.
Tofauti na Rais Magufuli, endapo nitachaguliwa katika nafasi hii ya juu kabisa katika nchi yetu, nitatii, kulinda na kuhifadhi mfumo wa vyama vingi vya siasa kwa kuondoa vikwazo na vizingiti vyote vya kikatiba, kisheria na kiutendaji vinavyozuia wananchi kufurahia haki zao zote za kidemokrasia.
ACT Wazalendo nao wanaendelea na mchakato kumpata mgombea wa urais, ingawa kwa upande wa visiwa vya Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamadi, mwanasiasa wa siku nyingi visiwani humo, ametangaza nia. Yote kwa yote, huu ni mwanzo tu. Kivumbi kinatarajiwa Oktoba mwaka huu, chama tawala CCM dhidi ya upinzani wa Chadema, ACT Wazalendo, CUF na vingine. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Baada ya taarifa hiyo ya Tanzania, mtazamaji wangu muungwana, naweka kikomo kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Mengi zaidi nitakujuza tu igongapo saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo. Shukran kwa kuungana nasi. Jina langu ni Frida Mwaka na kutakia jioni njema.